Biashara ambazo zinapatikana hapa kwenye bando lenu.
Hapo kuna mahandbag, kuna sabuni za kuogea, za mchele, za kahawa, za ukwaju, za maziwa, kuna chini kama vile unavyoona, kuna nani vya mkononi, kuna mafuta zile sementi za kupaka kama mwilini, kuna perfume, kuna mafuta ya watoto, jezi pale zipo. Yaani hapa ni kila kitu kinapatikana.
Sawa sawa. Labda ili tamasha kwa upande wenu mkiwa kama wasanii, kwenye upande wa hizi biashara ambazo mnazionyesha hapa, labda lina mchango gani kwenu?
Sasa yaani hizi biashara, ili tamasha kwa upande sisi kibiashara, mchango upo kama hivyo, watu wanafanya biashara wanapata riziki, hilo ni kumshukuru Mungu.
Sawa sawa. Tukija kwenye upande wa naweza nikasema bidhaa ambazo mnaziuza hapa mpaka sasa, labda faida ambayo mmeipata labda ni kubwa au ndio hivyo hivyo kwamba wateja ni wa kutafuta tafuta toka mmeanza?
Hapa kwanza hizi biashara unazoona, kila msanii ana biashara yake, sio ile biashara ambayo ni ya kampuni. Na kwa jinsi nilivyomuuliza mwenzangu ambaye nilimuuliza leo hapa, toka umeanza kufanya biashara akasema hapa bwana, alhamdulillah, hapa nauza, wanauza
Sawa sawa.
nauza ni tofauti na Sabasaba. Kwa hiyo hapa kila mtu ana biashara yake. Kama haya mahebegi unayoona ni ya Bistar, unaona hizi hapa sabuni nini za kuogea malotion manini ni ya Chiku, ukija kwenye cheni pale nini ni ya Shida Masaka.
Sawa sawa. Tukija kwenye upande wa tamthilia ambayo unaifanya, tamthilia ya Kombolela ambayo ni msimu wa pili, sio hivyo? Labda mimi ningependa umwambie mtazamaji wetu hapo kupitia Vaibu TV, lakini pia A Media na Houston Media kwamba uhalisia ambao unaucheza kwenye Kombolela, kwa sababu imeonekana kwamba ni bibi fulani hivi ambaye yes, chawi. Ningependa umwambie chochote mtazamaji kuhusiana na uhalisia ambao unaucheza kwenye tamthilia.
Uhalisia wangu ambao niliocheza, karakta ambayo niliovisha na producer wangu ni ya uchawi, lakini kiuhalisia kama ukitaka kunijua mimi hiyo kazi sijui, kwa sababu nimepewa tu, lazima nitendee haki. Na vile vile pia ninapotembea huwa napata sana shida, watu wanaongea maneno makali kuhusu na karakta ambayo nilipewa, lakini kwa sababu ile sio kazi yangu kiuhalisia, basi mimi kama unachukulia ni kawaida, kwa sababu unapofanya kazi yako vizuri au unapofikisha ujumbe, kuna wengine unachukulia kweli, basi unajua ujumbe kwa wananchi umefika.
Sawa sawa. Labda changamoto ulizosema ndio hizo hapo, kwamba kulingana na karakta ambayo unaicheza wewe, changamoto ambayo unapitia ni kwamba watu wanakutania tania, sio hivyo? Labda unazi overcome vipi, yani kwamba unazisuluhishaje hizo changamoto?
Kwa usuluhisho kwangu ni kwa sababu unajua mshabiki anapokuzomea na kitu ambacho unachokifanya, huwezi ukachukua hatua yoyote kwa sababu wewe ni mshabiki tu. Unaona, inabidi unacheka, unakuwa mpole. Huwezi ukasema tu bishane naye, kwa sababu utakapobishana naye unaweza ukaleta mengine. Sana sana yaani tunawaelimisha bwana, ile ni kazi tu, mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi, pale ni hivi, kwa sababu ninavyoifanya wengi wanajua ni kazi yangu kwa upeo wao, lakini hawajui kama hii ni hii kazi, hawajui.
Sawa sawa. By the way, nikupongeze kwa kile kitu ambacho unakifanya kwenye tamthilia ya Kombolela. Uhusika ambao umepewa unauvaa vizuri kabisa. Hongera sana.
Asante sana.
Okay. Kitu kingine ambacho nilitaka kujua kuhusiana na acting yako, labda umeanza kuigiza kutoka mwaka gani?
Aisee, sanaa yangu nimeanza toka mwaka 1999.
Toka 99.
Lakini Mwenyezi Mungu amenijalia mwaka 2025 ndio ameweza kunifungulia ile milango ya riziki. Nashukuru kwa hilo, riziki naipata. Siwezi nikasema yani riziki sipate nikamkufuru Mwenyezi Mungu.
Okay, na
Mimi ni unaambiwa rizika na kile unachokipata kuliko ni upate kabisa, ukaanza kuhangaisha, ukaanza kuhangaika katika maisha ambayo ni ya ovyo. Lakini mimi riziki naipata kwa kweli.
Okay, na labda mpaka sasa hivi hapa series ambazo umecheza au hizi tamthilia ambazo umecheza ni ngapi mpaka sasa?
Kwa tamthilia kubwa kama hii ni ya kwanza Kombolela, lakini ziko tamthilia ambazo nilizocheza katika YouTube kwenye kampuni ya Vicha Production. Nimeanza Familia ya Kicheche, nikaja Ikaja kuna Dunia, ikaja nani Kibenteni, alafu sasa hivi ni Dunia. Lakini awali ya yote nimecheza Kish Kambi ya Gabo, kwa Gabo,
Ndio, naikumbuka.
Kama naikumbuka kwa kwamba sijakuwa. Alafu vile vile kuna filamu moja nilicheza kwa Tino, ile inaitwa nimeshaisahau, unajua kwa sababu ni muda mrefu, Ni muda mrefu.
Okay. Ni muda mrefu sana. Okay, sasa kwenye hizi tamthilia zote ambazo umecheza, labda ni kwa sababu umecheza karakta tofauti tofauti, labda ni tamthilia ipi ambayo ilikuvutia ukasema kwamba kulingana na hii tamthilia, hii karakta niliocheza ni nzuri sana, ni favorite kwangu?
Unajua hizi tamthilia ambazo nilizokutajia nyingi huwa navalishwa nani, navalishwa yani character ya uchawi au kuna gano pia kama umeiona nimecheza malkia wa uchawi wa mchawi. Kwa hiyo sasa yani zinajirudia kwa sababu lakini zote ni nzuri, na mimi character yote producer ambayo ananivesha mimi huwa naifanyia kazi.
Sawa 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 sawa. Na labda ni yapi mafanikio kwenye upande wa Bongo Movie kwako wewe?
Mafanikio yapo, lakini mapema mimi kusema kwa sababu ndio kwanza sasa hivi Mwenyezi Mungu anifungulia milango ya riziki.
Ndio.
Siwezi nikasema kwamba mafanikio yangu ni hivi na hivi. Hapa nilipo bado bado bado, pamoja Mungu kanifungulia riziki. Mafanikio ambayo nayoyataka nifikie pale nilipoamua mimi mwenyewe, nikifikia hapa sasa inakuwa bado, pamoja pamoja nimeshaanza, lakini bado.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na labda changamoto tofauti na zile changamoto ambazo unazipitia kwenye karakta ambazo unazicheza, yani ambazo unazicheza, mimi nataka kujua changamoto ambazo unazipitia general, yani kiujumla kwenye upande wa Bongo Movie.
Changamoto ambazo tunazozipitia sisi katika wakati wa kazi, kelele, magari, bodaboda, pikipiki, unaona, halikadhalika makunguru.
Okay.
Unajua unapofanya kazi za acting, yaani unatakiwa sehemu ambayo iliyotulia, kelele za watu pia kwetu sisi ni changamoto. Hizo ndio changamoto kubwa.
Sawa sawa. Na labda unamwambiaje yule mwigizaji mchanga ambaye ndio kwanza anachipukia, kwa sababu mama, wewe ni mkongwe kwenye tasnia na umesema umeanza tasnia yako toka mwaka 1990, 99.
99.
Sasa unamwambiaje yule msanii chipukizi ambaye anachipukia hii leo?
Kikubwa uvumilivu, kwa sababu hawa chipukizi wanaochipukia sasa hivi, yani wanataka wao kufanya kazi hapo hapo mtapata mafanikio. Ile ni uongo. Wewe fikiria toka mwaka 1999 nimekuja kufanikiwa sasa hivi, ni karibu sana 2025, sio kadogo hapo.
Yani karibu
Kwa hiyo wavumilie kama tunavyovumilia sisi mama zao, tunavyovumilia sisi mabibi zao, tunavyovumilia sisi mababa zao. Unapovumilia ndipo unapokuja kufaidi matunda ya sanaa, lakini sio unataka wewe tu umekurupuka, yani ghafla tu ni Hapana, wenzao tumesota na tumevumilia, ndio maana mpaka leo hii tumefikia hapa tulipo.
kwamba upe. Okay. Labda mpaka sasa, kwa sababu umecheza filamu nyingi nyingi, nilikuwa nataka kujua msanii ambaye labda anakuvutia kwenye upande wa tasnia ya filamu.
Kwa kweli hakuna msanii.
Tuanze na
Msanii anayenivutia ni mimi mwenyewe, kwa sababu ile kazi ambayo ninayoifanya mimi mwenyewe, kwa sababu sinaipiga na mimi ni msanii, mimi mwenyewe ndio msanii ambaye naivutika kwa.
Sawa, asante.
Asante na wewe.